Sikupatia misimamo yangu wewe. Kwamba ulinikuta kwenye ngoma na utaniacha kwenye ngoma. Umelisahau hilo?
Nakumbuka Zuu. Nisamehe mimi. Wivu tu unanisumbua mke wangu. Si unajua nakupenda.
Napenda unavyocheza ngoma.
Kama mume wako.
Hakukutii wewe.
Nashukuru. Hata hivyo nakaribia kuondoka nyumbani.
Kuna kitu ambacho tumekukera?
Hapana. Nafikiri muda wangu wa kuendelea kukaa hapo utakuwa umeisha.
Usiwe na wasiwasi na haya. Ninamudu kila kitu.
Nimemkumbuka baba yangu.
Mbona hujamkumbuka mama?
Sina mama. Alishafariki miaka 12 iliyopita.
Kesi yangu mimi sio kama ya kwako.
Mungu awarehemu wazazi wako huko waliko.
Sijajua wamekufa au wako hai.
Nini kilitokea?
Nilihadithiwa mama yangu aliponizaa tu alinitupa. Niliokotwa na Wasamaria wema ndo alinilea.
Da, pole sana. Vipi kuhusu baba yako?
Pia sijui.
Nenda nyumbani. Usiku ushaingia sasa.
Samahani kama hutojali. Naomba unikumbatie.
Kumbatia haraka twende nyumbani.
Nimekumbuka makubaliano yangu mimi na baba yangu.
Kuhusu nini?
Ajira.
Ajira imefanya nini?
Natakiwa nitafute kazi ya kufanya itakayonipa kipato kulingana na elimu yangu.
Kama sikosei, uliniambia kwamba umesomea sanaa.
Mungu alivyofundi. Na hapo unafanya sanaa kulingana na elimu yako. Safi sana Lukundo.
Kwa nini unawaza karibu kiasi hicho?
Unataka niwaze mbali mpaka wapi?
Vipi kuhusu mshahara na pesa ya kujikimu?
Una muda gani tangu uko hapa jamani? Hata mwezi haujamaliza. Kwa hiyo na pesa ya mshahara bado pia. Na kuhusu kujikimu, mbona unakula, unakunywa, unalala Lukundo? Uvumilivu unahitajika zaidi. Mengi mazuri yanakuja.
Unajikuta wewe ni mwamba au sio? Oya. Huu ndio yule kijana, huu ndio yule kijana nilokuambia. Alifanya mahusiano yangu mimi na Zulfa yaanze kuyumba.
Oya mwamba, kwema.
Nashukuru Mungu, safi tu.
Kwa nini unamtesa ndugu yangu?
Nimefanyaje?
Inasemekana tangu fike hapa kijijini mahusiano yake yeye na demu wake yameporomoka sana. Unalijua hilo?
Ndio kwanza nasikia kwako hapa.
Yaani huwezi kuamini kaka. Bosi wangu mwenyewe anampenda kinyama yani. Ukiachana na hilo, hata Zuu anampenda hatari. Inafika muda wakati akiwa amelala anaweweseka. Ana moto huyo mshikaji aisee.
Hapa sasa umeniacha ya haya. Ina maana wao ndio wanampenda yeye, ila yeye hapendi wao. Kesi yako ni ngumu sana.
Sijui ni.
Sawa. Umempa nini shemeji?
Mimi nacheza ngoma tu bro. Sijampa mtu yoyote chochote. Labda nikuulize swali dogo.
Kama la kizushi na kupasua hapa hapa. Uliza.
Ulishawahi kunishuhudia mimi nikiwa nacheza ngoma?
Sinaga ujinga huo mimi.
Siku ambayo utanishuhudia mimi nikiwa nacheza ngoma, unaweza ukaongea au ukasema kwamba mimi ni mume wa kijiji chote hiki, kwa sababu wanapenda staili ya uchezaji wangu wa ngoma.
Kesi yako ni ngumu kaka.
Samahani Lukundo.
Bila samahani dada.
Tangu kufikia hapa kwangu sijawahi kukuona ukiwa na mahusiano na binti yoyote.
Kweli kabisa.
Wewe uko tofauti na vijana wote ambao nimewahi kufanya nao kazi. Au kuna tatizo?
Hapana. Sina tatizo. Labda ni malezi na msongo wa mawazo nilionao kuhusu maisha yangu vinachangia tu. Au unataka kupima wingi wa maji ya bahari kwa kutumia mguu?
Acha utani bwana.
Unajua wakati mwingine maisha yanafanya mtu kubadilika.
Vipi kuhusu Zuu? Haujafanya naye chochote?
Nilipokuja kwako sikuja kwamba nitakaa milele, ila nashukuru sana kwa mapokezi yako na matunzo yako pia. Sina cha kukulipa.
Nimekukosea nini Lukundo? Niangalie basi. Itazame na biashara yangu pia. Wateja wangu walikuzoea sana. Na mauzo yaliongezeka kupitia wewe. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Baba yangu yuko peke yake kijijini na kwenda kumsaidia kazi.
Utarudi lini?
Sina uhakika kwa sababu kijijini kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo
Usinifanyie hivyo Lukundo. Nimekuzoea.
Pole na kazi mwanangu. Huo ndio kubwa. Vipi mambo likizo fupi kuja kunisalimia?
Kwa bahati mbaya sana baba,
Bahati mbaya gani tena? Mbona nishtua?
sijapata kazi, bado nahangaika tu.
Unasemaje wewe?
Kwani baba, utanipenda mimi nikiwa na kazi tu?
Hapo sasa wataka kunikosea Lukundo. Mbona nilikupenda wakati hata unasoma? Nani alikuwa anahangaika na wewe? Chekechea mpaka chuo kikuu. Sio mimi mzee Boazi.
Sasa baba, mbona sasa hivi unanichukia baada tu kumaliza chuo?
Sikuchukii mwanangu, nakufundisha maisha tu ili uje kutafuta chako uje ulipe deni langu.
Acha basi yala babangu.
Lukundo, nitakupiga mkuki na kijiji watu wanishangae. Ondoka kwangu, utarudi hapo kisha apata kazi.
Sasa baba, mimi nitaenda wapi? Eh? Nitaenda wapi mimi kama nafukuzwa babangu mzazi?
Kama una baba mwingine, nenda kamtafute. Ukiwa hapa kwangu utafuata maelekezo yangu tu. Ondoka nisikuone.
Nitaenda wapi mimi baba? Eh?
Ondoka. Habari yako? Ndio, karibu sana. Ndio, ni mwanangu mimi. Samahani, kabla hujakata simu naye yuko hapo, ongea naye.
Ndio. Ndio. Nashukuru sana. Asante.
Lukundo, unaenda wapi muda huu?
Uliponifukuza ulijua naenda wapi?
Si ulale tu, utaenda kesho.
Tutakutana wakati wa likizo. Ubaki salama.
Kwa mujibu wa mkataba huu, wewe ndio utakuwa mwalimu wa kikundi hiki cha ngoma.
Nashukuru sana bosi.
Karibu.
Asante sana.
Mimi ndiye nawajibika kulipia kodi ya nyumba hii. Kwa kwanza nimekulipia kodi ya miaka 2.
Nashukuru bosi.
Usijali. Chukua simu hii kwa ajili ya mawasiliano ya kikazi na hata mawasiliano binafsi unaruhusiwa.
Asante sana bosi. Nashukuru sana.
Kuanzia leo Lukundo atakuwa ndiye msimamizi mkuu na mwalimu wa mazoezi kila mnapokutanika mazoezini.
Asante sana bosi kwa kutuletea huyu mtu. Tutampa ushirikiano wa kutosha kabisa.
Nashukuru sana madam kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mwongozaji mkuu wa masuala ya ngoma. Naahidi kwamba nitawapa ushirikiano wa kutosha kabisa, na pia naombeni jioni mwai mazoezini.